Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona upendo wa dhati. Leo ni siku yenyewe ambayo tunaona wengi wamekuwa wakiwaposti watoto wao, wengine wanaposti wajukuu zao. Kwa Mama Dangote ili imekuwa na tofauti kidogo, na ameweza kumposti Naseeb Junior pamoja na Tiffah. Ameposti watoto wawili, ameposti watoto wawili, na nashukuru sana Mtoto Media tumekuwa tukikuletea habari za watoto wa Naseeb Junior, na pia nawashukuru wale wote ambao waliweza kuview video hizo. Sasa ni kwamba yeye ameandika hapa mahaba ndi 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 na damu yake, akisema kwamba damu yake nani? Hapa aliweza kuweka picha ya Tiffah, na kwa upande wa kulia tunaona picha ya Naseeb Junior, kushoto picha ya Tiffah akiwa anaongea na baba yake, lakini pia upande wa kulia tunaona picha ya Naseeb Junior. Sasa hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba Mama Dangote anasema kwamba hizi ndio damu za Simba. Sasa ameandika mahaba ndi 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 na damu yake. Manake hawa ndio watoto halali. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inabidi tuheshimu mawazo au maamuzi ya Mama Dangote. Sasa jambo hili bwana, kwa namna moja ama nyingine bwana, asikwambie mtu, hili jambo ni zito kweli kweli, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tunaambiwa kwamba Mama Dangote ameweza kutoboa au sio, ameweza kutoboa siri kwamba huyo unayemuona au unawaona hapo ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hawa ni watoto wa Simba halali. Sasa basi mimi nikaweza kuangalia kwa umakini kabisa kwamba je, wale watoto wengine ama tunazungumzia Nillan, tunazungumzia Dylan, hawa vipi? Au si kwa sababu hawa ni watoto wengine wa kiume. Huyu mmoja ni mtoto wa Zari, lakini pia huyu mwingine ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Sasa Tiffah pamoja na Naseeb Junior tunaambiwa kwamba hawa ndio watoto wa Simba, damu yake. Yani kaandika kabisa hawa ndio damu ya Simba. Sasa kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba hili ni fumbo kubwa sana, wengi hawafahamu ni kitu gani ambacho anamaanisha Mama Dangote, kwa sababu hili ni jambo ambalo wengine pengine hawajalizungumza. Kile nikijaribu kuangalia naona kabisa kwamba Mama Dangote kuna jambo ambalo watu wanaonekana kabisa kwa namna moja ama nyingine kama anataka wafumbue macho, lakini kutokana na nimezunguka kila kona mitandaoni, nimeangalia kwa Juma Lokole, nimeangalia katika watu fulani fulani, nimeona kabisa kwamba hakuna kabisa mtu ambaye amezungumza hilo jambo. Sasa basi ni kwamba watoto wawili tunaanza kwanza na Nillan. Nillan bwana ni kaka yake Dylan. Huyu Nillan bwana ni mtoto wa Zari. Tunakumbuka kabisa kipindi kile anazaliwa, tunaona watu walitoa maoni mengi sana wakisema kwamba mtoto huyo inawezekana kabisa pengine ni mtoto wa Ivan. Ivan bwana alikuwa ni mume wa Zari the Boss Lady, na kwa bahati mbaya Mungu amemchukua, kwa sasa ni marehemu, amefariki miaka kadhaa iliyopita. Sasa wanasema kwamba yule mtoto ni mtoto wa Ivan, inasemekana hivyo. Sasa jambo hilo familia halijazungumza chochote na wala halijatoa tamko lolote kwamba kuna mtoto yoyote pengine ni wa Simba au si wa Simba. Kama pengine kusema kwamba huyu mtoto si wa Diamond, hakuna mwanafamilia hata mmoja ambaye anaweza kutoka mbele na kusema kwamba huyu sio mtoto wa Simba. Ni kitu ambacho Diamond Platnumz hajakizungumza sehemu yoyote na wala mwanafamilia yoyote, awe Esma, Romy Jones, Juma Lokole, yoyote hakuna, wala Ricardo Momo, hakuna mtu yoyote alizungumza. Sasa basi Ni kwamba hili jambo la kuwaweka watoto hao wawili linaleta maswali mengi kidogo. Mimi napenda tutafakari. Mwingine ni Dylan. Dylan bwana ni mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Simba. Kama tunavyofahamu wengi kwamba ndio hivyo. Sasa basi tunaambiwa kwamba mtoto huyu bwana kuna kasoro kidogo. Ukimtazama vizuri tunaona kuna wakati waliweza kuzungumzia kuhusiana na jambo hilo ambalo iliweza kuzungumzwa na wengi kwamba Diamond bwana, inavyosemekana, lakini mtoto huyu ni mtoto wa Ivan. Ni mtoto wa Ivan, no, ni mtoto wa Jagwa, kumradhi. Ni mtoto wa Jagwa kutokea pale. Sasa kutokana na maoni ya wengi kumfananisha mtoto huyu na Jagwa, na kuna wakati tunaona kabisa kwamba jinsi ambavyo alipiga picha na mtoto huyo, watu wakasema kwamba mtoto inawezekana akawa na Jagwa. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Sasa haimaanishi Mama Dangote kuweka hizo picha kwamba hao ndio watoto pekee wa Simba. Ni kitu kizuri tu, ameonyesha upendo wa dhati kwa wajukuu zake, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote ameonyesha upendo. Hii ni siku ya Valentine, unaweza kumposti mama yako, unaweza kumposti bibi yako, shangazi yako, mjomba wako, baba mkubwa, baba mdogo, baba, mama. Ya, lakini wengine ambao tuko single kama sisi tunatulia zetu tu, hakuna makopa kopa, hakuna kupostiwa. Ni jambo zuri. Lakini kwa upande wa Mama Dangote ameamua kuwaposti wajukuu zake ambao tunaona hao ndio favorite grandchildren ambao anawakubali sana, na ni kwa from different baby mamas wa Simba, na tunaona wanapendwa sana na pia wanaheshimiwa sana kwa sababu naweza kusema kwamba hawa ndio warithi bwana. Hawa ndio warithi wa mali za Simba. Okay, sasa jambo hili kwa upande mwingine linaweza likazua gumzo kwa watoto wengine, na tunaona sasa hivi Zari bwana kachafua mtandao na watu wanaona jinsi ambavyo Zari yuko na jamani kwa jina la Chopa. Tunaona watu wanavyoona upendo wa dhati kwa Zari na Chopa, mabusu kama yote, kila kitu kiko hadharani kwa bwana sasa hivi huyo ndo Valentine wake. Lakini Simba wala hajaonyesha bwana mahaba yoyote na Zuchu kwa kipindi hiki wala siku ya leo, na kuna namna moja ama nyingine kaka kimya na anaendelea na maisha yake mengine. Sasa tunasubiri pale usiku itakuwaje. Lakini huu naweza kusema kwamba huu ni mwanzo tu, na pia nitakuwa nakuletea habari tofauti tofauti. Mama Dangote kaonyesha hizi ndo damu za Simba, na hawa wengine haijajulikana ni damu ya nani, au sio? Kwa hiyo utadondosha maoni yako hapo chini, na pia kama ni mara yako ya kwanza basi nakukaribisha uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia utabonyeza kengele itakayotokea hapo mbele kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media kila siku.